به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا شبيه له، لا نظير له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله ونبيه وخليله وخير خلقه ومصطفاه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها. اللهم صل وسلم على نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Islam, tukiwa katika ardhi ya Mina, pahala alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwa ni ratiba yake ya maandalizi kuifikia nguzo mama katika nguzo za haji. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika katika sehemu hii, alipumzika, kalala kidogo, akakusanya nguvu, akijua kwamba mbele yake kuna jambo kubwa, na jambo kubwa lolote likiwa mbele yako kuna maandalizi ya mapema yanatakiwa yafanyike. Na sisi tuko hapa kufuata mwendo huo huo wa Bwana Mtume Muhammad. Lengo la kukaa hapa, fikra zote, macho yote, nguvu zote, kila tunachokifanya sasa hivi basi linajadiliwa suala kubwa la kisimamo cha Arafa. Huko ndiko fikra za mahujaji wote zinakoelekea. Na hapa katika ardhi ya Mina, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa si mgeni napo. Hapa ndipo pahali ambapo Uislamu ulianza kuenea kupitia hapa. Wakati yeye alipokuwa katika musimul haji, wenyewe wakiuita kabla ya Uislamu, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupawa au kupewa risala na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kuifikisha kwa watu wake, ilikuwa akitafuta msaada kwa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Inasemekana kuna kipindi katika mitaa hii ya Mina Bwana Mtume alizunguka kuwazungukia makabila zaidi ya 19. Wote hao alikuwa akiwaambia, man minkum yahmiluni hatta uballigha risalata rabbi, nani katika nyinyi atakayenichukua hata kunipeleka kwa watu wake na kunipa nguvu na support ya kuweza kufikisha risala ya Mola wangu. Ilikuwa ni mitaa hii ya Mina, na kila kabila lilokuwa likifuatwa akili approach Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa likikataa, lakini wapo walikuwa wakikubali kwa maslahi yao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, kama mnakubali mkubali kwa maslahi ya dini, kwa sababu vigezo na masharti yao yalikuwa hayatekelezeki. Mmoja alimwambia Mtume, mimi nitakusaidia na nguvu na kabila kubwa, lakini sharti ukifa wewe Mtume niwe mimi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam sharti hili halikutekelezeka na akaachana nao wote, na wote hawakumkubali. Lakini sehemu tunayoita Jamarat, katika Jamratul Aqaba ambayo tutalipiga kesho kutwa asubuhi siku ya Eid, pale Bwana Mtume alikutana na watu sita kutoka Madina wakiongozwa na kina Asad ibn Zurara. Na hawa walipokubali kukaa chini kumsikiliza Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasomea Qur'ani, akawaeleza yeye ni nani, akajiintroduce kwao.
Na haraka haraka wakamtambua, kwa sababu Madina walikotoka watu hawa sita, Mayahudi walikuwa wakizungumzia kuhusu mtume wa mwisho atakayetokea. Kwa hiyo waliposikia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenyewe wakaanza kufunguka, wakasema huyu ndiye yule mtume ambaye Mayahudi kule Madina wanatueleza habari zake. Basi jamani, asije Myahudi yoyote akakutangulieni na akawa ni mwenye kuufikia risala kabla ya sisi, haraka tumwamini Mtume Muhammad. Na hapo hapo wakaanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumwamini Mtume kwa watu sita hawa kulifuata mwaka mwingine wa hija kama huu, kuja watu 12 na Waislamu wakaongezeka, na mwaka uliofuata wakaja watu zaidi ya 70, na Mtume akawapelekea mwalimu special ambaye jina lake akiitwa Mus'ab ibn Umair, na akawa ni mukri wa Madina. Katika kipindi alichokaa katika nchi ya Madina Mus'ab, wanasema ma taraka baitan min buyuti ahli almadinati illa waqad dakhalahu alislam, hakuacha nyumba. Uislamu ulikuwa umeshaingia katika kila nyumba miongoni mwa nyumba za watu wa Madina. Kwa hiyo watu wa Madina wote walikuwa wanamjua Mtume bila ya kumuona, walikuwa wanaingia katika Uislamu bila ya kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zote hizi ni jitihada ambazo Mtume alizifanya akiwa katika ardhi hii ya Mina. Lakini hapa Mina ndipo alipotaka kumchinja Nabii Ibrahim mwanawe Ismail alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Ndio maana Sheikh Yusuf Kidago akaeleza kwamba hapa kuna historia kubwa, na sisi tunapokuja hapa tumfikirie Mtume sallallahu alayhi wasallam na kazi zake hizo alizozifanya. Na sisi kama tumekusanyika hapa pia tuna jukumu la kukaguana, kuulizana, kusomeshana na kufundishana na kupeana fikra na mawazo, kwa sababu haji ni mu'tamar mkubwa sana wa kukutana Waislamu kwa mara moja kama hivi, huwezi ukapata pahala popote pengine. Tunaitumiaje fursa hii? Na Mwenyezi Mungu ametuambia liyashhadu manafia lahum waliyadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, tumtaje Allah tupate manfaa, na manfaa ni duniawia na ukhrawia, manfaa ya akhira na yapo manfaa ya dunia. Kwa hiyo yote tusije tukaondoka hapa ila tumeondoka na manfaa yote mawili. Of course manfaa ya akhira sote tunasomewa kila wakati. Katusomea hadithi hapa akatupa na hongera kwamba Mwenyezi Mungu qad ghafara li ahli Arafat wa ahli al-Mash'ar, Mwenyezi Mungu amewasamehe wote watu wa Arafa na wote watu wa Mash'ar al-Haram waliopatikana wakati ule na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna manufaa gani makubwa kuliko mtu kusamehewa makosa yake aliyoyatenda? Ndio maana Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, lakini akamaliza akasema faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ukiepushwa na moto ukienda peponi huwe umefaulu, na baada ya makosa kufutwa wewe unakwenda pahala pazuri. Wa ikhwatal iman, hapa katika viwanja hivi hatutokuchosheni sana, tunataka kama muchukue nguvu kwa ajili ya kwenda kuzitumia kesho katika viwanja vya Arafa. Kuzitumia kwenyewe ni kwa dhikri. Ukichunguza dhikri ndiyo roho ya imani zetu. Yule bwana aliyekuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna sharai alislami qad istaktharat alayya, Rasulullah, mambo ni mengi, Uislamu kuna vitu vingi tumesomewa tunatakiwa kuvifanya, na mimi naviona ni vingi, siwezi kuvihifadhi. Basi niambie kitu kimoja tu, atashabbathu bihi, nikamatane nacho hicho, nisikiache na kitanifaa zaidi na nitaokoka. Kitu gani? Mtume akamwambia, la yazalu lisanuka rataban bidhikrillah, usiache kila wakati kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hija ni kumtaja Allah kwenda mbele, ni kumkumbuka Allah kwenda mbele katika kila mawqif, katika kila mawqif unamtaja Allah jalla jalalu.
Na ndiyo maana utakuta katika ibada kubwa kubwa zote utakuta mwisho mwisho pale unaambiwa umtaje Allah. Lakini ibada ya hija kuanzia mwanzo, labbaik allahumma labbaik. Angalia tukimaliza kuswali, Allah anasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi, kisha nini? Wadhkuru llaha kathira la'allakum tuflihun, mtajeni Allah sana mkimaliza kuswali. Na hata hivyo tukimaliza kusali kuna takbirat, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Zote hizi ni dhikri. Hii ibada ya sala peke yake utakuta dhikri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukija katika saumu hali kadhalika, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah dhikri walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Dhikri zote hizi tukabbiru Allah la'allakum tashkurun ni katika adhkari nyingi ambazo Muislamu anatakiwa azifanye baada ya funga. Ukimaliza vile vile kufanya ibada kubwa hii ya hija, Allah sema aya tumesomewa, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha, mtajeni Mwenyezi Mungu tena kathira, kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Wewe upati kitu kikubwa ambacho hakikufuatiwa na dhikri. Lakini hija tumeanzia dhikri, tutamalizia na dhikri. Ikhwata al-iman, kesho safari ya kwenda Arafat ni safari nzito, ni safari kubwa, nzito hisiyan wa maanawiyan. Hapa tulipo tunahisi tayari wengine tumeshakuwa taabani, lazima tupate qista min raha, usingizi upatikane, angalau tuwe na nguvu za kuweza kusimama na kusema. Bila hivyo nguvu za Arafat zitapotelea hapa. Na utamu wa ibada unatakiwa upatikane katika moyo wa kila Muislamu. Kama ibada zetu tunazifanya bila ya kutaladhadh na kuupata utamu wake, tutakuwa bado tuko mbali sana, kwa sababu imani ina utamu, ibada zina utamu wake. Na hii safari ingawa ni ngumu, lakini huwa tamu kwa sababu yule ambaye ametuita hapa hatuwezi kulalamika juu ya chochote kile kinatusibu katika uzito wa safari hii. Imani ina utamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhaqa ta'ma al-iman. Aliposema neno hili tu ilionyesha katika imani kuna halawa, na sio kila mmoja anaonja. Akasemaje? Dhaqa ta'ma al-iman man radiya billahi rabba wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama rasula. Ameionja tamu ya iman atakayekuwa na mambo haya. Uridhie kwamba wewe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo Mola wa viumbe vyote, ni Rabbul Alamin. Kisha uridhie kwamba Mtume Muhammad ni mtume wako, utapata ile tamu na ladha na halua ya imani. Lakini pia kuna neno lingine Mtume alilisema linaonyesha pia imani ina ladha yake. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, thalathatun au thalathun man kunna fi wajada bihinna halawata al-iman, mtu mwenye kuwa na mambo matatu atapata utamu wa iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ikiwa Allah na mtume wake ndio wanapendeza zaidi kwako kuliko yoyote yule, utaupata utamu wa imani. Lazima kwanza umpende Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ya pili, an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, umpende mtu humpendi isipokuwa unampenda kwa ajili ya Allah. Ya tatu, an yakraha an yauda fil kufri, achukie mtu kurudi katika ukafiri, baada ma anqadhahu Allah, kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, uchukie kurudi tena katika ukafiri kama unavyochukia kutupwa moto. Ukiwa na mambo matatu haya unapata halawatal iman, na ukifanya ibada zako unapata utamu.
Mmoja aliwahi kusema, ma ahzanani shay'un, hakijawahi kunihuzunisha kitu, mundhu 30 sana, kuanzia miaka 30 sasa hivi nimehuzunika na kitu kimoja tu. Aliulizwa gani? Anasema tuluul fajri, inapoingia alfajiri ndo nahuzunika. Kwa nini? Wakamuuliza, akasema kwa sababu usiku kwangu ni mtamu sana, wakati ninapoitumia ile amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Usiku kwake ni mtamu kwa sababu yunaji rabbahu. Izzatul mu'min qiyamul layl. Ndio maana wenyewe wanasema ahlul layli fi laylihim ashaddu farhan min ahli llaili fi hawahum, watu wa usiku na usiku wao katika ibada ni mtamu sana kuliko watu wa usiku na usiku wao katika anasa. Zile anasa zao wanaofanya usiku kwao ni mchana, na kuwa wanapenda zaidi usiku kuliko mchana kwa anasa zao. Basi anasema watu wa usiku wenye kufanya ibada usiku, wenye kufanya harakati za dini katika usiku, utamu wake ni mkubwa kuliko wale wenye kufanya anasa katika wakati wa usiku. Ndio anasema mwenye kusema ya habib alqulubi anta alhabibu anta unsi wa anta minni qaribu ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhi saqamin fa ni'ma at-tabibu inna shamsa an-nahari taghrubu bilaylin wa shumusu alqulubi laysa taghibu wa idha ma al-laylu asbala sitrahu fa ila rabbiha tahinnu alqulubu. Anasema jua la kawaida linazama magharibi, lakini jua la iman, jua la dhikrillah halizami daiman. Mtu anakuwa hai kwa sababu ana dhikri. Jua lake imani moyoni halizami. Anasema usiku unapoingia, basi fa ila rabbiha tahinnu alqulubu, na watu huanza sasa kuhama kutoka katika sehemu kuelekea kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala, wanapata ile ladha. Walimu wetu walikuwa wakitusomesha historia za watu, utasikia mtu fulani miaka 40 kasali isha alfajiri kwa udhu wa isha. Imam Nawawi utasikia sijui halikuwa halali muda mrefu kwa ajili ya kufanya ibada na kuandika vitabu na kutunga masail. Tulikuwa tunafikiria hivi vitu haviwezekani, ni asatirul awwalin. Watu wanakesha kuanzia usiku mpaka asubuhi bila ya kulala. Tulikuwa tunafikiria ni muhali, lakini zilipokuja simu hizi na mambo ya internet zimetuthibitishia kwamba ukiwa umekuwa addicted katika kitu na mpenzi wa kitu, si usiku mmoja tu, utakusanya hata wiki nzima. Waangalieni vijana wanavyoinamia simu zao usiku kucha bila ya kufumba jicho. Na wapenzi wa Mungu wako hivyo na mapenzi yao na halawa ya imani zao. Kila kitu kinawezekana. Kumbe unaweza ukakesha kwa sababu tu uko na mpenzi, uko na rafiki, uko na mwenzako anakukeshesha katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo mapenzi yale tuyalete kwa Allah katika ibada kama hii. Unajua tulisomeshwa adhamu qissati hubbin fil adab al-arab, kisa cha love story kikubwa, na kitoa kwa sababu tukompea na tunavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala na tunavyopendana sisi kwa sisi. Yuko mtu alikuwa akiitwa Majnun Bani Amir au maarufu Majnun Laila. Huyu mtu iliwahi kutokea, alipita tu mbele yake mbwa ambaye anaishi huko kwa kina Leila mpenzi wake, akamuona akamfuata fuata, akajua huyu anakwenda mpaka kwa Laila na mwisho nitamuona Laila. Akapita mbele ya watu anaswali, wale watu akawapita mpaka huko mbele kwa mbele. Aliporudi sasa, wakamsimamisha wakamwambia, bwana, mapenzi yako yamekuwa ni hatari. Kwa nini? Anasema si tunaswali hapa, umetuacha, umekwenda na hutaki hata kuswali kwa sababu ya mapenzi ya kumpenda Laila. Akauliza, ina maana mmeniona? Akamwambia ndiyo tumekuona. Akamwambia basi hamna swala. Kwa nini? Akamwambia mngekuwa mnampenda Mola wenu kama mimi ninavyompenda Leila wangu msingeniona, lakini nyinyi kumbe hamumpendi Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mimi napita, nyote mmenitizama, mmeniona. Na si hayo tu, utadhani kama mwenda wazimu, lakini anawafundisha wale kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, mnatakiwa katika ile aya walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Ukiwa kwa Mungu wewe usizungushwe na mtu yoyote mwingine, usibabaishwe na mtu yoyote mwingine, usilaumu jua kali, yeye ndo alokuita huku, joto kali, yeye ndo mpenzi aliyekuita huku, tabu nyingi, dhiki, yeye ndo alokuita huku. Vipi unashtakia kile unachokipata kutoka kwa yule aliyekuita ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana tunatakiwa subra katika kila mautin. Ikiwa hali yetu ya hija ni hii, hebu tuifikirie hija ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwaje? Ikiwa hali yetu ya hija ni hii ambayo tunaiona sisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake yeye hakuna magari, hakuna vifaa vya kupoza hewa, hakuna matenti kama haya, anapigiwa shamiana, jua kali, na Mtume yupo kwa sababu anajua anachokifanya na anajua faida yake, na sisi huku anatufikiria. Ndio maana anasema laqad ghafara Allahu li ahli Arafat wa ahli al-mash'ar wa dhamina lahum at-tabi'at. Umar anauliza hadhihi lana khassa, asema lakum wa liman ata min ba'dikum ila qiyami saa, watakaokuja pia. Alijua si tunakuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuwa mbinafsi, asema hii ni yenu na ya wale watakaokuja. Wapi? Huko tunakokwenda na hapa tulipo, na hizi harakati ambazo tunazifanya. Lazima tuone ladha ya hizi ibada kama ni waumini wa kweli, kila tunachokifanya tuwe tunapata raha yake na ladha yake. Mmoja mwanamama aliwahi kusema laitaka tahlu walhayatu mariratun walaitaka tardha walanamu ghidabu idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Anasema ya Allah, wewe ukiwa radhi nami, mimi sijali mtu yoyote mwingine kutokuwa radhi nami, na wewe ukinipenda mimi sijali yoyote mwingine atakayenichukia. Basi kati yangu laita baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu, kama mimi na wewe kuna relationship nzuri, mawasiliano ni mazuri, Mola wangu ananipokea, basi nikiharibikiwa pahala popote pengine sijali. Kwa hiyo dini yetu kuna utamu ndani yake wa hizi ibada tunazozifanya kwa wenye kujua. Dini yetu kuna halawa ndani yake kwa haya mambo ambayo tunayafanya, ingawa ni mazito. Unaona bado watu yukbiluna ila a'mali salihati iqbalan. Kwa nini bwana mmoja akiitwa Laith ibn Sa'd alikuwa ni tajiri mkubwa, aliwahi kusema maneno haya akasema, law alima almunfiq anna sadaqatahu taqa'u fi yadi llah qabla an taqa fi yadi almiskin lakana farhu almunfiq a'zamu min farhi almu'ta au sail. Ingelikuwa mtu anajua kwamba sadaka yake ile anayoitoa anaipokea Allah kabla ya kuipokea maskini, basi furaha ya mtu mwenye kutoa ingekuwa kubwa kuliko furaha ya mtu mwenye kupokea. Leo mwenye kupewa na mwenye kupokea ni nani ana furaha? Mwenye kupewa. Na kila bahasha yake ikiwa nono, ikiwa nzuri, furaha yake inazidi. Lakini kumbe inatakiwa yule mtoaji ndio awe na furaha zaidi, kwa sababu yeye anampa Allah. Na hata tunapochinja, tutakapokuwa hapa, Allah anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah subhanahu wa ta'ala sasa hizi damu hazimfikii, lakini ule ucha Mungu wenu wa kuwa mmeambiwa fanyeni mkafanya, unamfikia Allah subhanahu wa ta'ala. Anapenda sana kuona kwamba amekuamrisha na ukafanya. Na ndio maana tunarudia, usitake kujua hikma ya sisi kuja kukaa katika sehemu hii ya kuzunguka Al-Kaaba, ya kupiga jamarat, ya kwenda kusimama kwenye Arafat, Muzdalifa. Hikma yake ni nini? Maadamu Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tufanye, tutafanya. Tunajua hikma yake, hatujui. Hiyo ndio qimatul iman, imani ya hali ya juu. Kwa ajili hiyo basi, ukijua wewe mwenye kutoa kwamba kile unachotoa kinamfikia Allah kabla hakijamfikia maskini, Ndio maana akaja mmoja na chupa anataka asali, kwa sababu yeye alikuwa ni tajir, mtu mwenye mali nyingi sana, na wanasema pamoja na utajiri wake Laith ibn Saad, lakini hakuwahi kutoa zaka hata mara moja. Sasa tajiri alafu hatoi zaka vipi? Asema kwa sababu ilikuwa pesa zake au mali yake la yahulu alaihi alhaul, haufiki hata ile nisab ya kutoa zaka. Yani ukiwa na pesa nyingi unapozitoa tu hata nisab haifiki ya kutoa zaka, sababu zaka ina masharti yake, ifike hauli na iwe na nisab na izungukiwe na mwaka. Sasa pesa yake ilikuwa haifiki kiwango hicho kwa sababu ya kutoa kwa wingi kila wakati. Sasa mama kaja anaomba asali kidogo tu, Laith ibn Saad akasema mwacheni, msimpe, msimpe, msimpe. Mama akaondoka pale amenyong'onyea, anarudi nyumbani kwake. Akamwambia mmoja katika wafanyikazi wake, angalia location ya nyumba yake. Akaijua location ya nyumba yake, akamwambia mpelekee pipa la asali. Yeye kaja kutaka half liter ya asali, anasema mpelekee pipa la asali. Akapelekewa pipa zima la asali nyumbani kwake. Mama kashtuka, akasema kwa nini mmeniletea mimi, nimetaka kidogo tu. Akamwambia wewe uliomba kwa kadiri ya uwezo wako na sisi tumekupa kwa kadiri ya uwezo wetu. Watu wanaojua utamu wa kufanya ibada. Mimi na wewe leo mwenzako akikwambia bwana, naomba rial 10 hapo nichange ninunue ihram, unafungua pochi unaanza kuhesabu 100, 100, 500, bwana 10 hamna. Basi wewe ile ile 10 ndio unaitafuta wewe. Zinu arjih bwana. Tena unamuonyesha hiyo. Muungwana anafahamu shida za mtu, anasoma body language ya mtu kwamba huyu jamaa ana njaa, huyu jamaa ana tabu, huyu jamaa ana stress, nitamsaidiaje mimi ili nimtoe katika hali hii? Kwa sababu Mtume anasema khairun nas, mtu mzuri, mtu bora kuliko wote, almuslim yudkhilu surura fi qalbi akhi. Kwanza akasema anfa'uhu linnas, mwenye kuwafaa watu, na khairul a'mal idkhalu surur fi qalbi akhika almuslim, amali bora kuliko zote ni kuingiza furaha katika moyo wa ndugu yako. Kwa hiyo wapenzi Waislamu, hizi amali tuzitendazo zote, kama hatupati ladha, hatupati furaha, hatupati halawa yake, basi nuhasibu anfusana. Wenzetu walikuwa wakizifanya kwa mapenzi, wakizifanya kwa utamu, mpaka leo tukiwasoma tunajiuliza walikuwa wanatoka katika sayari gani? Lakini sisi kama tunasukumwa vile, na usikute sasa, jamani, tutamaliza lini tukapumzike mambo haya? Usikute mara nyingine mtu anasema tabu, kama nilijua kama ni hizi nisingekuja, ingejua mambo yenyewe mpaka vioni kuna foleni kama hii, unakwenda kwenye ATM, mimi nisingefika. Vitu kama hivi pengine vinazunguka, na wengine wewe ndo kila mwaka kumbe unakuja, hali yenyewe ndo kama hii, mbona hukuniambia? Vitu hivi vinatokea, lakini haya mambo sio kila wakati yanatokea. Kuna wakati inakuwa hivi, wakati mwingine inakuwa vile. Kuna mambo Mtume anatuambia safaru qit'atun min al'adhab, safari ni adhabu. Kuacha mtu pahala pake, nyumbani kwake, nyumba yake, kuja kujumuika na watu kama hivi ni mtihani mzito. Kwenda kushare choo na watu wengine ni mtihani mzito, lakini ndani yake kuna mafunzo makubwa makubwa makubwa, kuna tarbia kubwa kubwa kubwa. Kuna baadhi ya vitu tunaanza kuvitoa tokea tuko hapa, tukirudi majumbani, wallahi tutabadilika na watoto wako watakuona mzee alikuwa sio hivi. Kuna mmoja hapa ameniambia, bwana, mimi umenifaa katika mazungumzo uliozungumza mpaka sasa hivi mimi nilikuwa nishachafua defense mpaka nimescore, kwa sababu mimi nasema sema sana. Wapo watu mfano wanakuambia, wanaanza kupata ile tarbia inayopatikana katika haji, na mambo mengi zaidi ya hayo yatapatikana insha Allahu taala. Kwa tusiwachoshe wazee wangu, kama ni simu sasa hivi inatiwa chaji kwa ajili ya kutumika, chaji yetu sisi tujikoke kwa ajili ya kutumika kesho Arafat, tutafute pahala tupumzike, tulale vizuri kule, inshallah tutaambizana mengi na tutafanya mengi biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu alaykum.
Ya Sheikh Osman kumalizia na kutupa machache yanayohusu hapa Mina na kesho tutapoelekea Arafa. Tunamaliza kwa kuwaambia mahujaji wetu wote ratiba ya kuelekea Arafa tutakujulisheni, lakini kwa upande wetu tunapendekeza mahujaji wetu wa Zamzam kuondoka itakuwa baada ya salatul fajr, lakini uhakika wake zaidi tutaupata baada ya ratiba kamili kupangwa, tutaondoka vipi. Lakini ni makusudio yetu Zamzam, Haibara pamoja na Al-Hashimi tutaelekea huko baada ya salati alfajiri. Kwa hiyo kama alivyosema shekhe, sasa hivi watu kwa sababu washapata chakula cha Isha wapumzike kwa ajili ya kuchukua nguvu ya siku ya kesho. Siku ya kesho ni siku ngumu sana na siku muhimu, inahitaji maandalizi ya mapema na maandalizi ya nguvu na ya fikra. Kwa hiyo kwa sasa hivi, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mpaka hapo tutapokujulisheni kuhusu utaratibu kamili wa safari ya Arafa.